Mkesha hata hapa napoongea kuna kampeni inaendelea hapa mjini. Nimenunua mishumaa ya kugawa Dar es Salaam nzima. Hapa napoongea kuna magari ya matangazo yako huku mjini yanagawa mishumaa, kwa sababu kwenye mkesha ule wa Ijumaa tutakuwa tuna kazi ya kuwasha mishumaa. Tunawasha mishumaa kwa nini usiku? Ni kwa ajili ya kuondoa kila aina ya giza. Liko giza. Naposema giza ni namaanisha ni ile hali inayokufanya usione unakoenda, ni ile hali ambayo inakufanya umepoteza mwelekeo, ni ile ambayo inakufanya vile unavyovitafuta huwezi kuviona. So nimeamua kama hautabahatika kupata mishumaa ya bure itakayogawiwa mtaani, basi we nunua mshumaa, sio gharama. Pambana, utapanda magari ya kwenda Buza na watakushusha Buza kwa Lulenge, bodaboda kulete kwa Nabii Kiboko ya Wachawi. Na mapema saa 2 kamili tunaanza ule mkesha. Tutaombea viongozi wanaofanya vizuri, tutaombea wengine, Mungu awatie moyo na awajalie wafanye vizuri kama wanaofanya wengine. Lakini pia main point itakuwa ni tutakuwa na kazi special ya kuua wachawi. Kila mchawi ambaye amewafunga kama familia hamwezi fanikiwa, na wahakikishieni, naitwa Kiboko ya Wachawi, mashine ya mwanaume. Nimekaa hapa, ninajua wengine watakereka, wengine watakasirika, lakini niseme siwezi kuwa mtu wa kwanza kukasirikiwa. Hata Mungu kasirikiwa pia. Yesu alikasirikiwa, akasemwa yale walioyasema, lakini maisha lazima yaendelee. Mimi niko hapa kusaidia wale ambao wanaamini. Silazimishi kila mtu, but I'm here to save people who trust and believe. We ambaye unaona kwenye familia yenu mambo hayako sawa na uelewi kinachoendelea, tukutane pale Ijumaa kwenye ule mkesha. Kwamba unaona kwenye ndoa yako kuna mauzauza, kuna mazingaombwe, ndoa haina amani, mahusiano wako. Wadada ni mabingwa. Kuna wadada hapa anapoongea hata ajui amesha achika mara ngapi, kapigwa matukio, amekomaa kama kobe. Sasa wale na wasubiri Ijumaa, tutawapiga pawa waolewe. Sigara eleweka. Niwapeni msemo wa hekima. Heshima ya mwanamke ni ndani ya ndoa. May no one lies you. Mwanaume huheshimika kwa pesa, mwanamke huheshimishwa na mumeo. And that's the reality. Kama huna mume, walai tutakuchukulia kama dada Poa hapa mjini. Iwe umevaa gauni refu, iwe umesuka nywele refu, kama tuoni pete, kama unavyoona warembo wote wamekaa, hakuna.